Chama cha wauguzi nchini kimeiomba serikali kupitia upya muundo mpya wa utawala wa mamlaka za serikali za mitaa Tanzania wa mwaka 2022 ambao umetajwa kwa onevu kwa kada ya uuguzi na ukunga. Rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANA Alexander Baruya amesema muundo huo umewanyima wauguzi na wakunga nafasi ya kuthamini kazi zao na kwamba utasababisha kudhoofisha utendaji kazi. Kwa upande wake, katibu msaidizi wa Chama cha Wauguzi TANA mkoa wa Kigoma, Betha Henderson, amewataka wauguzi kuwa na umoja katika kuwatumikia Watanzania, huku afisa muuguzi msaidizi wa hospitali ya Rufaa Maweni Kigoma, Mary Stella, akipongeza serikali kwa jitihada za kuboresha huduma.
Niliyeko mbele yenu hapa ni Alexander Baruya, rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania, kwa kifupi kikijulikana TANA, ambacho ni chama cha kitaaluma kinachotetea na kushirikiana na kushawishi serikali kutengeneza mazingira yaliyo rafiki kwa ajili ya wanataaluma hawa. Uwepo wetu hapa siku ya leo ni kuzungumza na umma, hususani kufikisha ujumbe wetu mahususi kwa serikali. Lengo kubwa kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, tuko mbele yenu hapa ni kutoa tamko la chama kufuatia mwongozo wa utawala ambao umetolewa hivi karibuni na Wizara ya TAMISEMI, ambao ulikuwa na lengo ya kufanyia maboresho katika utendaji, lakini pia ikisema kwamba inajaribu kubinya matumizi pia. Sisi kama wataaluma, huu mwongozo tulivyoupokea, tuliupitia na tukapata pia kushauriana na wadau mbalimbali. Tuliona huu mwongozo haujautendea haki taaluma ya uuguzi na ukunga. Lengo ni jema, lakini katika maboresho yote yaliyofanyika hayakuweza kutambua na kuingiza hizi huduma za uuguzi na ukunga ambazo tunafahamu kwamba tunaposema huduma za uuguzi na ukunga tunaongelea watoa huduma za afya kwa kiwango cha 60% ni wauguzi na wakunga. Lakini zile huduma ambazo zinatolewa sasa za afya kwa kiwango cha 80% ni hawa wauguzi na wakunga. Kwa hiyo mtaona umuhimu tunaposema huduma bora zivi zimeboreka, huduma za afya nchini, huwezi kujivunia bila kuwa na uwekezaji wa kutosha na kutambua mchango wa hawa wanataaluma. Sasa baada ya kupitia huu muundo, kwa kweli tuliona haujatutendea haki. Na hili kabisa naomba ndugu waandishi msipepese macho, mliweke wazi kwamba huu sisi hatukubaliani nao, kwa sababu tunaona madhara yake yatakayoenda kutokea muda sio mfupi. Tunasikia changamoto nyingi, hata na nyinyi mmeziripoti zingine, maadili ya wauguzi yameshuka, sijui wauguzi wamegoma kumfungulia mlango mama mzazi na nini. Hizo ni changamoto zipo, lakini huenda zikaongezeka zaidi endapo huu muundo utaendelea kutekelezwa. Moja, kwanza itatoa fursa ya kukosa usimamizi wa karibu. Mfano, unaposhindwa kutambua viongozi wa uuguzi kwenye halmashauri na mikoa, ni nani atakayewasimamia ambao wanajua kabisa kwamba hii ni changamoto ya kitaaluma? Kwa sababu sio kila kiongozi ataweza kujua undani taaluma husika. Sasa leo unapoondoa mamlaka za kiutawala kwenye halmashauri zetu za muuguzi na mkunga, tafsiri yake unaenda kudhoofisha hizi huduma ambazo sisi tunaziona ni za muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, chama kama chama hatujakubaliana na huo muundo ambao umeandikwa kwamba the approved function and the organization structure of the local government authorities, ambao uliidhinishwa mwezi wa kwanza. Na maeneo ambayo tunayasemea ni moja, mwanzoni ile ilikuwa ni idara moja ambayo ilikuwa inasimamiwa na mganga mkuu wa wilaya, ambaye ndio alikuwa anasimamia zile kada zote zilizoko chini yake.
ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Sasa katika muundo huu umefanyiwa maboresho, wameongeza watu wa ustawi wa jamii na wamepewa mamlaka kamili kwenye ngazi yao. Wameongezwa watu wa lishe na wenyewe wametambulika na wana mamlaka yao kwa kiwango hicho. Lakini huduma za uuguzi na ukunga hazijatambuliwa kwenye huo muundo, hazipo. Manake ni nini? Nani anayesimamia hizi huduma? Kwa tujiulize kwamba hili lazima tukubaliane kwamba linahitaji utatuzi wa haraka, na tunaiomba serikali kwa kweli kusitisha kutumia huu muundo. Ni vyema sasa iyafanyie kazi pia mapendekezo ambayo tuliyowasilisha tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu, baada tu ya kilele cha maadhimisho ya wauguzi duniani iliyofanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu, aliwakilishwa na Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, kina mama na makundi maalum. Hii hoja tuliiwasilisha na waliahidi watalifanyia kazi, lakini hatukuishia hapo. Tuliiandikia rasmi wizara husika na tukawaandikia pia na mapendekezo yetu, lakini mpaka dakika hii hatujapata mrejesho, na tulijifanya jitihada za kuona uongozi wa wizara hatukufanikiwa. Lakini mbaya zaidi, tarehe 16 mwezi wa 6 ukatolewa mwongozo sasa wa maelekezo ya utekelezaji wa huu muundo. Maana yake ni kwamba sasa wanaenda kuthibitisha rasmi utekelezaji wake huu. Ili tukasema hili si sawa. Na usipowasikiliza wanataaluma wanaweza wakanyamaza, lakini siku ya siku yale unayoyafikiria wewe yasiwe na matokeo chanya. Na ndugu waandishi wa habari, tu niwaambie kwamba tunaposema kwamba hawa watu ni muhimu sana, ni kwa maana gani? Kuna kitu kinaitwa viashiria vya afya, indicators. Nichukue tu eneo moja kusempo, eneo la mama na mtoto. Mama anapokuja, anayemuona ni huyu muuguzi, mkunga huyu. Atamfanyia uchunguzi mwanzo mwisho, atatoa chanjo kama zinahitajika. Vile vile hivi na watoto chini ya miaka 5. Ni hawa wataaluma hawa ambao leo serikali hususan TAMISEMI hawatambui. Sasa tutafikiaje hivi viashiria kuona kwamba kweli huduma zinaboreka kama hawa ambao wanazifanya leo unawanyima fursa ya kusimamia wao kama wao, unatengeneza mazingira ya watu wengine wasimamie. Lakini pia kuna vikao vya maamuzi vya kisheria kwenye halmashauri. Mfano kwenye vikao vya baraza la madiwani ni sehemu ambapo maamuzi mbalimbali yanafanyika. Leo hawa watu hawana fursa ya kushiriki hivyo vikao. Ni nani atakayeenda kuwasemea wauguzi? Nani atakayeenda kuainisha changamoto? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tukasema kwamba hii haijakaa vizuri. Tunaiomba sana serikali na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia, tunafahamu aliupitisha. Sisi wala hatuna ugomvi na mama kwa mambo anayoyafanya, lakini tunaona wale washauri wake yawezekana hawakupata ushauri wa kina, lakini yawezekana pia hawakuwashirikisha wataaluma kwenye haya maboresho na mabadiliko. Basi tunawaomba, chama kiko tayari, watuite tukae chini pamoja, tujadili, tushauriane, haya maboresho yawe ni shirikishi, ili basi tunapoenda kuweza kujipanga kuhudumia jamii yetu, basi kila mtu anajua eneo lake na stahiki zake na nini kifanyike, hatimaye tuweze kutoa huduma zilizo bora.